Nafungua na mimi.
Unafungua nini?
Zipo. Anafungua mazoezi kwa maombi.
Akwe.
Hivi vinaitwa kiwanja hichi kinaitwaje? Kiwanja
Highland
eh?
Highland Estate.
Milima ya Uluguru.
Chama anaonekana Chama.
Milima ya Uluguru ndio kitambulisho tosha cha mkoa adhimu kabisa wa Morogoro. Katika hii estate ya Highland ndipo ambapo Simba amechagua kufanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu pale Turiani. Ni mbali kidogo na hapa, umbali wa saa 1:30 kufika katika uwanja wa Turiani. Mwalimu Pablo ameamua kufanya hapa mazoezi ya mwisho kabisa kwenda kuwakabili. Mpenja TV tupo hapa kuweza kukuonyesha mazoezi ya mwisho kabisa ya wachezaji na kikosi kizima cha Simba Sports Club kinachokwenda kuwakabili Mtibwa Sugar. Rekodi zinasemaje? Je, historia zitarejea kwamba mchezo wa mwisho uliochezwa Manungu Turiani, Simba walipata matokeo hafifu ama matokeo hasi katika uwanja wa Manungu? Je, rekodi itarejea? Basi tuweze kuona tarehe 22 ya Jumamosi hii mambo yatakuwaje. Ni kesho tu hapo ndipo ambapo Simba anakutana na Mtibwa Sugar. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mlingo. Tupo hapa sanjari kabisa kuweza kukuletea kile ambacho kinafanyika hapa. Je, kitakuwa applied ama kitaonekana siku ya kesho? Na hivi ndivyo Simba ambavyo wanafanya mazoezi yao. Kulu Mkoko akikosekana, Rally Bwalya pekee akikosekana, pia Kibu Dennis pamoja na Jonas Gerard Mkude, lakini wengine wote wako tayari kuwakabili Mtibwa Sugar. Endelea kufuatilia Mpenja TV, karibu uone burudani ya Simba Sports Club. Wale wachezi.
Oya, Alwatan.
Mtazamaji wa G5 TV Online, hivi ndivyo ambavyo mazoezi ya Simba Sports Club yalikuwa yanaendelea, na ni muda mrefu wanakwenda kumaliza katika kuelekea mchezo wa kesho ambao wanaenda kumenyana na Mtibwa Sugar. Mazoezi haya ya Simba yamefanyika katika uwanja huu wa Highland ambao upo mkoani Morogoro mjini. Imekuwa tofauti kidogo, tumezoea katika siku za mwisho za kufanya mazoezi timu zote zinafanya mazoezi katika uwanja wanaokwenda kuchezea, lakini Simba wameamua kufanyia uwanja tofauti na Manungu, ukizingatia kwamba ni muda mrefu Simba hawajacheza Manungu na kesho wanakwenda kukiamsha tena. Je, ni Mtibwa au Simba watakwenda kuibuka washindi?
Kapombe.
Nitakwenda kutuambia. Lakini muda si mrefu tumetoka kuwasikia kocha Aishi Manula ameongea katika yao katika kwamba katika mechi iliyopita Simba wameambulia kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Mbeya City, lakini Mtibwa Sugar wakienda kuibuka washindi katika mchezo wao wa mwisho.
Wantuyo mwanangu, wantuyo.
Kesho tarajie Mtibwa Sugar wataendelea kuibukia katika tahadhari yao kwa Simba au Simba watakataa nao kuendelea rekodi yao ya kufungwa.
I need two balls more. Calm, calm. Okay, change to right, continue with 1, 2.
Muhimu tu utaungana nasi kwa majibu yote kuelekea mchezo wa kesho. Mimi naitwa Mr. Elias, nyuma ya kamera yupo mchungaji aka Haji.
Hiyo hapo sijui bajeti kweli.
Ile la mchungaji
Robo sasa ile.
Nakuona tu. Nishike moja nichukue kwanza. Tanilipa.
Unashinda. Alafu mbozi sitaki mazoea.
Nimetoka mbali mimi kabla ya kuoa Ernesto. Sawa baba? Kuwa mpole. Sawa eh?
We can start with three balls, or change direction, or play faster, play all one touch, two touch. Okay? The first team lost Ball, the one control back or the low. Start with two balls, two touch, pass and move to the right. Two touch, two balls. Easy, the first thing is two touch, only two touch. Two touch, listen. Okay, three balls now. Three balls, the same. Okay, play 1, 2, only one touch, only one touch on the players.
One touch, one touch, one touch, one touch, one touch.
Try to play faster, try to play real. Hey, come on, like in the game. Strong pass, attack the space.
Zangu 80 muda umeisha.